Hana uwezo wa kudhulumu, hana hela.
Kwa hiyo Galaxy wanakutana tena msimu ule uliopita ule.
Si ndio waliwatoa? Waliwatoa hatua ya awali, waliwatoa hatua ya kwanza au Galaxy. Ndio maana nakwambia angalia magoli yenyewe yalivyotokea tokea yale. Yale magoli yale angalia yalivyotokea. Mara wao sijui nani anapiga na mpiga mtu gongoni, unarudi tena kamba. Sijui nani anarusha, wao anaruka vibaya ndani. Sijui nani anafanyaje, inapigwa, ndio ilivyo. Umeelewa? Sio kwa uwezo. Umeelewa? Sio kwa uwezo. Yaani ile walihujumiana wenyewe Simba. Ile mechi ile walihujumiana wenyewe Simba. Mimi nakwambia ndugu mwandishi, walihujumiana, walifanyana vitu vya hovyo, ndio ikaenda vile. Unaona wengine wamepewa hela wakaloge, wamelogwa wao, ndio miguu imekuwa mizito kwa mipira mule ndani. Lakini sio Galaxy kusema kumdhulumu Simba. Simba anamdhulumu Galaxy kwa sababu Simba dhuluma ndo zake. Simba dhuluma kimataifa ujue. Huyu kama shahada anayo shahada kubwa sana ya dhuluma. Mimi ninakwambia yeye Simba.
Simba, Simba.
Ashahada kwanza katudhulumu mpaka sisi. Sasa sisi katudhulumu Tanga. Angalia wenye nchi sisi katudhulumu Tanga kule. Katudhulumu yeye na Karia umeelewana, ametudhulumu. Atashindwa Galaxy kwa dhulumu. Kwa maana hiyo Simba yuko kwenye kundi la mchekea.
Namchekea. Yaani kitonga yani.
Ukiniambia kundi kitonga, kundi gumu, Simba hayupo. Hayupo kabisa. Yaani tusikae wana Yanga kwa sema eti Simba tutaona, Simba mbovu. Simba mbovu.
Hapo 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 sasa. Ahmed Ally baada ya makundi kutoka sasa. Kwenye peji yake Instagram ameandika tumeliona kundi letu tukutane robo finali. Malipi la kumwambia?
Unaona alichokiongea?
Kwa hiyo ina maana kwa ninaona kwamba kundi lao yani
Umekoroga mlenda afu ukachukua tonge la ugali ukaweka hivi.
ukaweka.
Yaani ukipeleka hivi kilo kitaka, yani ukilemaa hapo utalikuta liko tumboni. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana huyo Ahmed Ally alichokiongea kwanza anajijua. Wapo kundi mchekea.
Chekea.
Hajaongea kusema kundi la kishababi, kundi la gumu, tupo. Huyo nadhani unamjuaga huyo. Akianza kuongea kama angepata kundi gumu, angeongea kundi la kinaume, kundi la kishababi, tupo sisi, hao wengine wapo tu, watajua wao wenyewe. Umeelewa vizuri eh? Angeongea hilo neno. Lakini hana pa kushikia kwa sababu kila aliyokuwepo kule ataongea nani? Bingwa yupo kule. Yule aliyokuwepo pale ndo halali kankanyaga yule. Umeelewa vizuri? Sasa ataongea nini? Sijui unaelewa vizuri. Maana yake yeye hawezi kuongea. Finalisti wawili tunakutana sehemu hii moja. Finalisti wa shirikisho, finalisti ambao wa klabu bingwa. Tumekutana kwenye kundi hili moja, head to head. Haya, yeye ataongea nini? Watu wote waliogombea vikombe vya kafu wako sehemu hii moja. Yeye Ahmed Ally kuongea hivyo anajua wamepata mchekea. Kwa maana mwana Yanga, wala usikae ukasema eti Simba tutaona. Kweli wana timu mbovu, wana wachezaji wabovu, wazuri tu wa sura kinaonana kuweka vipini basi.
Ah, wewe bwana.
Kweli tena wana wazuri tu wa sura kinaonana kusuka kule na kuweka vipini basi, lakini sio kusema kwamba wana timu combination yao nzuri. Hapana. Simba katika msimu huu wana timu mbovu ijawahi kutokea, ila wanapata chupli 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 katika maneno. Umeelewa vizuri eh? Na kama sio kuwepo Karia pale, kama sio kuwepo Karia pale TFF, nakwambia Simba ingekuwa nafasi ya 8 sasa hivi.
Acha utani.
Kweli tena. Kwa sababu ndo maana Ahmed Ally anaongea. Hajaongea kimpira hapo. Hapo kaongea tukutane.
Kwamba akafurahi yani, kashukuru Mungu.
Tukutane robo finali. Maana yake kajua kwamba leo pata nimchekee hata kama wao viwete. Umeelewa vizuri? Wao Simba viwete. Wao Simba ambao ni watu poa. Umeelewa vizuri? Lakini kwenye dhuluma sana sana hapa atapeleka pesa, sijui na nani mwingine yule kina Tageni atapitisha mlango wa nyuma. Umeelewa? Watafanya mikakati hapo basi. Kama ameweza kumdhulumu Paidena hapa mdogo wake Fili akaamua kujifunga yeye mwenyewe, watashindwa nini hapo? Hao wananunua watu wawili tu watatu. Umeelewa vizuri? Wameingia katika makundi wanapata milioni 900 sijui na bilioni kasoro. Wakimpa mtu milioni 100, milioni 300 akanunua mechi, kuna matatizo? Hakuna nini? Hakuna mashaka. Ndio watu wanavyonunua hizi mechi hizi. Sawa. Sasa huyo atapita, huyo atapita, mlango atapita. Ila huko sasa kwenye robo ndio anapofanyaje? Anapokwama pale. Kwa sababu huko katoka kwenye chupli. Kule utafanya nani halali chupli? Utafanya Mamelodi chupli? Utamfanyia nani? Sijui unaelewa vizuri? Maana yake huwezi kuvuka. Huko anavukaga kwa chupli. Ndio maana Simba sio kwamba anakuzwa. Simba jamani anadumazwa. Kundi la Simba akiongoza hapati pointi.
Napata point.
Hana pointi nyingi. Unaelewa vizuri hapo? Simba akimpiga Galaxy hawezi kupata pointi kwa sababu Simba yuko juu ya Galaxy.
Kwa hiyo.
Simba akimpiga huyu Asaki bin Mosa sio pointi iongezeke nyingi kwa sababu yuko Juu Simba pointi zake. ASEC yuko chini. Simba labda hampige nani? Aongoze katika hilo kundi, ampige Wydad, ampige tena Wydad, aongoze yeye, atapata pointi. Ila Yanga sasa akimpiga Al Ahly anaohomola pointi. Akimpiga Belouizdad anaomola pointi, kwa sababu Belouizdad ana pointi nyingi. Sijui unaelewa vizuri. Yanga akimpiga Medeama haomoli pointi. Medeama akimpiga Yanga anaomola nini? Pointi. Sijui unaelewa vizuri. Sasa usishangae sisi tukiingia kwenye robo tukampita pale Simba alipo, na yeye akaingia kwenye robo na sisi tumeingia robo tukampita pale halipo, kutokana kundi lilokopo na sisi kundi finalist yupo, ina maana tuna uwezo tukivuka pale tukashika nafasi ya kuongoza pale kundi au tukafuata nafasi ya pili tukaingia kwenye robo, sisi tunamvuka Simba. Unaweza kusikia Yanga Africans kuingia robo tu tuna pointi 28 au tuna 29. Usio vizuri kwa ajili ya robo tu, kwa sababu kundi letu watu wanaangalia kundi ulilokuwepo. Hapa mimi nashukuru watu wa mpira wanatukuza. Sisi Yanga Afrika tunakuzwa. Na injinia mikakati yake kweli inaenda. Apiti shortcut, anapita katika mlango uliokuwepo sahihi. Mimi yote kwa yote hapo hayo madunduka. Hayo madunduka ni rahisi
Kwa wenyewe kundi la wagumu wale viwete.
Wale viwete, wale watoto wenye kutembelea chini. Umeelewa? Watoto mzee wa chupuli chupuli. So naitwa wazee kufa kiume. Sasa mtu kama ukifa kiume unafanya kazi inabidi ubebwe. Umeelewa vizuri eh? Inabidi ubebwe. Sawa, katika kwanza wameingia kikanuni. Mimi ninamuuliza mshabiki wa Simba wote, yeye anashiriki kama nani?
Kama mshiriki ndio hivyo.
Umeelewa? Lile kombe linaitwa klabu bingwa barani Afrika. Mabingwa wa nchi zao. Yeye Kolo huyu dunduka huyu anashiriki kama nani? Yupo mule kama nani? Kama mgeni wa viti maalum, kwa sababu hata bungeni vipo. Kama mgeni wa viti maalum au kama msaada tu, kiwete huyu tumsaidie, tumpeleke. Sababu kwanza katika timu ambayo imeingia pale na haijafunga yeye. Haja sasa yeye mchezo gani kapata matokeo? Hana matokeo, ni zaidi ya kanuni ya msaada.
Kanuni ndio imewaingiza.
Kanuni imewaingiza na taendelea kuingizwa sana kwa kanuni hizo, kwa sababu mimi ukiniambia hivyo vitu, mimi nataka shabiki wa Simba wote hapa akomment aniambie. Aniambie wao wameenda kama nani? Yaani wameenda kama nani wakiwa majanti? Wao wanajiita
Wenye nchi wanajiita wenyewe wenye nchi unyama mwingi.
Wenye Sawa sawa.
Wenye nchi unyama mwingi.
Wenye nchi huwezi kumpata mtu mwenye nchi bila kuwa mwananchi. Sawa. Huwezi kumpata mtu mwenye nchi. Mwananchi ndo mwenye nchi. Ukijua hao slogan hawana, ndo hiyo slogan yao ya kibwegebwege ambayo haina mashiko, haina mtazamo, haina hata akili timamu. Kwa sababu gani? Unaposema wenye nchi ndo mwananchi. Kwa sababu mimi ndo mwananchi mzaliwa wa Tanzania. Bendera inapeperusha. Wewe ni